Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kuna picha hii ambayo inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ambayo inamuonesha mmoja kati ya mtu ambaye alikuwa akirekodi video ya yule binti ambaye kafanyiwa vitendo vya ukatili, wanaume watano kwenda kumbaka na kumfanyia na kumlawiti na vitu kama hivyo. Kuna huyu jamaa ambaye ana trend sana, ndo alikuwa pia anachukua video na nini. So hapa naona watu wamempost na kuanza kumshambulia sana, kila mmoja amemwagia tusi lake ambalo analijua yeye. Huyu akaja akasema huyo kameramani waliokuwa by the way, huyu hapa ameandika matusi kidogo. Huyu akaja akasema kwamba kazi kweli kweli, sema dada kapambana. Huyu akaja akasema jamani, kwani dhambi nazo ni za kunyimana? Okay. Huyu akaja akasema utu uko wapi jamani? Huruma iko wapi jamani? Na hiyo video iko wapi? Jamani. Huyu akaja akasema kwamba kilichoniuma ni mpaka mtu anaomba maji lakini ananyimwa jamani. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba japo sijaona lakini inasemekana kama alifanywa sana akachoka hatari, akapewa maji wakamsaidia, cause angekufia mikononi mwao. Huyu akaja akasema nawaza mwanaume mmoja tu kwangu ni kipengele, ndo zile njemba zote kumfanyia ukatili huyo mtoto, tena anaomba maji wakamnyima. I say. Anasema kwamba ni mkiwakamata hawa watu wanyongwe hadharani. Kitu ambacho amekifanya ni udhalilishaji mkubwa sana. Hii video inasikitisha mno. Unaona bwana. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba wanaume wana roho ngumu sana jamani, hata huruma kwa mtoto wa watu hawana, anaomba maji wanamsokomezea tu midude yao. Mungu atawanyosha hawa mbwa. By the way, kitu kikubwa ambacho pia watu wengi wanakizungumzia, naonekana yule binti alikuwa anaomba maji lakini hawa jamaa kwa roho zao mbaya na kutokuwa na huruma na utu, ndio hivyo wakawa wanamnyima. Yakaja akasema da, yani anasema hawa watu mbingu wataiona kwa mbali sana. Yakaja akasema pia kwamba halafu lilikuwa linavuta bangi hili jitu. Kwamba huyu jamaa alikuwa anafanya hivyo vitu huku akiwa anavuta bangi. Yakaja akasema na walivyo walevi na wavuta bangi, kwamba na walivyo walevi na wavuta bangi hawamalizagi michezo. Yakaja akasema kwamba nimemwonea huruma sana yule binti jamani. Anasema kwamba Mungu atamjalia. Huyo mmoja tu mimi kwangu shughuli jamani, hao wote mimi ningekufa jamani. Binti wa watu kajitahidi hadi katoka hai. Anasema lo, harafu kazuri sura yake ya upole, maskini ya Mungu. Niliumia sana. Naomba kwamba niliumia sana pale. Anasema naomba maji, naombeni maji ninywe. Lile limoja lina chukua chupa linamwekea shavuni. Anasema wanaume wazima kabisa. Akaja akasema kwamba mimi nimeumia, mimi imeniuma sana, kaomba maji kanyimwa. Yaani toka juzi mpaka leo sitamani kabisa kuwa na mahusiano. Yaani sioni maana ya kuwa na mahusiano sasa hivi. Hakuna haki ya msichana wala mwanamke, ni unyama tu. Alafu wanamtumia majina, alafu wanamtumia majina ya maafande. Da, anasema huko aliko huyu dada anahitaji msaada wetu jamani, sijui tunampataje. Huyu akaja akasema shida mume wa mtu. Huyu akaja akasema tatizo sasa hivi waume hawajulikani, waume za watu hawajulikani. Akaja akasema pia kwamba wasimpe ukimwi tu, asipate ukimwi tu. Of course hilo pia ni swala la kumwombea sana Mungu. Ni swala la kumwombea sana Mungu. Huyu akaja akasema kwamba wamuaishie zile dawa za kuzuia maana da. Akaja akasema zamani kipindi sina connection nilikuwa nawaona mnaokuja huku kutangaza mna okay. Akaja akasema pia kwamba mwenyewe anaona sifa kama mjinga vile, wanyongwe hadharani hawa mbwa. Akaja akasema sana tu, mimi imenichefua kweli kweli, yani wamekosa utu hawa watu. Akaja akasema kwamba sijaona but imeniuma sana tena sana.
Mwanamke ndo anatumia mwanamke ndo anatuma kweli, angekuwa mwanae angejisikiaje? Kwamba yameumia kuona mwanamke, tena si tu mwanamke bali ni polisi, mtu wa usalama kabisa anaamua kutuma watu wakafanya vitendo kama hivyo. So hapa anasema angekuwa mtoto wake angejisikiaje? Yakaja akasema kwamba muhimu kujifunza tu wanawake hapo. Yakaja akasema wewe umeongea pointi sana. Ni kweli kitendo hiki ni cha kikatili sana. Aliyewatuma, waliotekeleza, mume pamoja na mchepuko, wote wana makosa na wote tunatakiwa kujifunza kwenye hili. Mke aliyewatuma ana cha kujifunza, mume mtuhumiwa ana cha kujifunza, watekelezaji na huo ukatili wana cha kujifunza, na mchepuko pia ana cha kujifunza. Tatizo lipo kwa wote, ila aliyemaliza kamaliza vibaya. Sheria ifuate mkondo wake, wahusika watalipa sawasawa na makosa yao. Yakaja akasema nimelia sana leo jamani, sio kwa maumivu ya yule binti jamani. Serikali mkono wenu ni mrefu sana, na waombeni kwa unyenyekevu mkubwa sana, hawa watu watafutwe na muhusika aliyewatuma wanyongwe. Huyu akaja akasema kwamba au wanyongwe au wafanyiwe kama ambavyo wamemfanyia huyo binti. Mwingine pia akaja akasema kwamba asema yule mtoto bwana kaepusha mengi, angeamua kujilipua yule aliyempa aichum angeitoa yote, yule wa nyuma angegeuka naye mzima mzima, angevuta wangemzuru sawa, lakini angepata malipo yake. Binti anaomba hadi maji, maskini wa Mungu, pumzi imemkata, lakini wapi. Yakaja akasema kwamba watu hatukupata ajira serikalini, tunahangaika tu kitaa, alafu waliopata kazi na kuaminiwa na jeshi la polisi ndo hao jamani kweli, alafu wanajirekodi wazi kabisa, hata waogopi kuwa watakamatwa, kuna kukamatwa na kufungwa maisha. Yakaja akasema kwamba nasikia kuna maaskari wanahusishwa hapo, na kwa taarifa niliyosikia kwenye Zilizokiki Clouds, kamanda amesema wataachishwa kazi alafu wanashtakiwa kama wahalifu wengine. Anasema kwamba na wanaweza kufungwa maisha yao yote.